Haijawahi tokea na imetokea sasa kwa Mbeya. Unaelewa vizuri eh? Mambo ni mazuri kabisa. Da, mzee wangu we. Diko hilo. Tuongee basi. Kwema lakini.
Tulile kwanza ndugu yangu.
Hivyo hivyo tunapiga story hapa.
Kwema sana.
Pilau kuku.
Kwema sana.
Mambo yanaendaje?
Mungu mwema kabisa.
Kwa majina tukutambue.
Naitwa Fanuel Kyanula.
Ndio. Kutoka wapi?
Natoka Sinde.
Sinde. Naona pilau kuku.
Pilau kuku nimekuja.
Unajisikiaje kuwepo leo siku ya leo hapa?
I see hatari sana. Huyu mbunge wetu ana akili sio ya dunia hii. Itabidi tumfikirie vinginevyo.
Sawa sawa. Mambo ni mazuri lakini pia kina mama wamependeza. Mama kwema?
Kwema.
Salama. Pilau kuku.
Safi sana.
Diko diko.
Diko.
Mambo mazuri kabisa yani.
Mambo mazuri kabisa.
Kwa nini pilau kuku leo?
Iko safi.
Liko safi kabisa. Na una furaha kabisa yani hapa.
Sana.
Karibu sana mama.
Tunashukuru.
Mambo hayo mazuri jamani, pilau kuku lina hatari, lina hatari kabisa hapa. Na mambo mengine yanaendelea vizuri kabisa katika tenti la pilau kuku. Mzee wangu yuko hapa. Umewahi kwenye pilau kuku. Kwema kabisa.
Kwema kwema kiongozi.
Salama kabisa. Kwa majina nikutambue pia.
Mungu ni mwema. Naitwa Mr. Edward Joel.
Ndio.
Leo nimeshiriki mashindano ya upishi.
Upishi.
Yes.
Ndio. Na usisahau kwamba umekuja kwenye pilau kuku.
Nimekuja kwenye maakuli pilau kuku.
Asante sana, jisikiaje lakini?
Nashukuru sana. Of course ndo naenda kulionja, lakini kwa macho tu linaonekana liko vizuri.
Sawa sawa. Matemate kibao.
Yes.
Hatari sana.
Thank you very much.
Bwana sawa, mambo yanaendelea vizuri kabisa na mambo yanaendelea. Mama kwema?
Kwema kabisa, salama.
Salama kabisa. Kwa majina ni nani wewe?
Mbole Mwanshinga.
Unawakilisha kata gani?
Uyole.
Naona waheshimiwa viongozi walikuwepo hapa kwenye pilau kuku.
Msosi wa kutosha.
Umeliandaje siku leo pilau kuku watu wanalikimbilia?
Mno mno mno.
Kwa hiyo uhakika leo tunacheza vizuri pale.
Tambara. Uhakika.
Au sio?
Uhakika.
Asante sana.
Amen.